Jubilee. Watu wa Moyale, assalamu alaikum. Nageni sambadada. Tafadhali tuishi. Hii rali sio rali yetu, ni rali ya baba. Tafadhali kwa heshima ya baba tuheshimu, tuweke mabango chini na tusikilize tafadhali sana. Hii rali ni rali ya baba. Ningependa kusema hivi ya kwamba huyu mtu mwenye anakaa hapa mbele yetu, Baba Raila Odinga, ni mtu mwenye ako na sifa mingi sana. Amesifika kabisa, huwa Wakenya wanampenda na wanamuita baba kwa sababu Raila Amolo Odinga ni baba ya amani, ni baba ya maendeleo, ni baba ya katiba, ni baba ya miundo msingi, sio Kenya peke yake bali Afrika mzima. Ni mtu kama hii ndio tunatarajia akuwe next president, fifth president of Republic of Kenya. Tutajenga baba ama tumjengi? Hebu munionyeshe. Tutampigia baba kura? Kama watu wa Moyale, ningependa kuomba kitu mbili peke yake kwa niaba yenu, na ningependa msikize. Baba, sisi tuko na shida mbili hapa. Shida ya kwanza ni ya kwamba sisi kama watu wa Moyale, sisi tuko na amani. Tangu curfew imeanza, uchumi ya Moyale imekufa, na tungependa, kwa maana baba tayari amekuwa rais, tafadhali ukirudi Nairobi, ongea na Minister ya Interior Dr. Matiang'i ili curfew hii miji ya Moyale peke yake itolewe. Na ya mwisho ningependa kusema ya kwamba sisi tuko na shida ya usajili. Baba, hii vijana yote ni kura na hawana ID, na hatujui shida yetu ID ziko wapi, na tungependa utusaidie. Na mwisho kabisa, bro, kidogo, one minute, one minute. Mwisho kabisa ningependa kusema hivi kuhusu wanasiasa. Ni lazima sisi tuungane, sisi sote tujenge Azimio, lakini ile shida iko ni ya kwamba kuna watu waliingia Azimio wiki iliyopita, na wao ndio walikuwa wakisukuma wheelbarrow usiku na mchana, wanasema wao ni Azimio. Hiyo lazima tukatae na tujenge baba kwa amani. Nasema asanteni sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.